Nisikilize shoga yangu. Nimekuleta hapa sio kwamba umekuja kufanya kazi za ndani. Nimekuleta hapa nataka tukubaliane jambo hilo moja. Dada, jambo gani tena unataka kuniambia? He, hapo ndo nilikuwa napataka. Sasa nataka unisikilize. Sawa? Tena unisikilize kwa umakini vizuri. Nimekuleta hapa nataka uolewe na mume wangu. Si unanielewa? Hey, dada. Hapana. Hapana. Mimi sitoweza. Sitoweza kabisa. Yaani mimi niolewe na mume wako dada? Eh? Kwa hiyo umenitoa kijijini ili nije niolewe na mume wako? Unaletea heshima gani dada? Mbona unanivunjia heshima? Na kwa nini? Kwa nini niolewe na mumeo? Wewe, hebu acha ushamba. Si unanielewa? Acha ushamba. Nataka uelimike, uwe mtoto wa kimjini mjini, sawa? Mimi ni Mkristo, sitaki kubadili dini. Nataka uolewe na mume wangu na hauendi kufanya naye kitu chochote. Siku hiyo hiyo ya harusi tutabadilishana. Ukishafunga ndoa tu, siku ya harusi tunabadilishana. Wewe unarudi home, mimi naenda na mume wangu. Maisha yanaenda. Kinachotakiwa ni cheti tu cha ndoa ili mume wangu apate kazi nchi za nje. Asa dada, unafanyaje fanyaje ili mimi hata sijaelewa dadangu. Sijaelewa. Bado tu umeniika kwenye butwa. Itakuwaje? Na akija kujua ukweli, si utaniletea matatizo mimi jamani? He. Aha, sijui itakuwaje hiyo siku ya shughuli. Niachie mimi. Mimi ndo mama mjengo na mimi ndo mwenye shughuli na mimi ndo najua nifanye nini, sawa? Ila nitakulipa zaidi ya milioni 5. Yaani ukilitekeleza hilo jambo. Mume wangu, habari za huko mume wangu?
Ni salama tu mke wangu. Kama nilivyokueleza, kimsingi nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Ninataka tufunge ndoa kwa haraka sana, na ikiwezekana nipate muda wa kurudi nchini Canada kuendelea na shughuli zangu. Na kwa sababu hiyo tutaondoka wote mke wangu kuelekea nchini Canada tukaendelea na maisha yetu.
Kuhusu hilo mume wangu, ondoa shaka kabisa. Mimi nipo tayari, tena nipo tayari, tena nipo vizuri. Mimi nilikuwa nakaa hapa na kusubiria wewe mume wangu. Mume wangu huwahi kurudi mapema ili tufunge ndoa. Unafikiri haya maisha ya kulandalanda tutalandalanda mpaka lini? Bora ulivyorudi mume wangu. Na hiyo ndoa nataka iwe kwa haraka sana ili mashoga zangu walionisema vibaya, hey, wafurahi na show.
Hamna tatizo mke wangu. Jambo la msingi wewe jiandae. Jiweke tayari kwa ajili ya shughuli maalum. Nitatafuta watu kwa ajili ya mavazi na kila kitu kuhusiana na sherehe yetu.
Kwanza nikupe asante mume wangu. Tena nakushukuru kweli kweli. Maana nilikuwa nawaza, lakini kumbe una mawazo na mimi hadi unanioa. Kweli siamini mume wangu. Nakushukuru sana mume wangu, nakupenda pia mume wangu, nakupenda sana mume wangu. Nisikize vizuri Joy. Tena unisikilize. Sikia, mume wangu ameshakuja. Sasa kinachotakiwa kesho jiandae. Kesho jiandae, wewe ndio unaenda kuwa bibi harusi, ndio unafunga ndoa na mume wangu. Tafadhali nakuomba usije ukaenda kivingine kivyovyote vile. Naomba unisikilize mimi. Yaani chochote unachokifanya nisikilize mimi. Sio unanielewa hapo? Sawa dada, nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri tu. Lakini yaani kwangu ni kazi ngumu sana hiyo kwa sababu sijawahi kufanya hata siku moja. Naogopa. Moyo wangu una wasiwasi kwa ndani. Ondoa shaka mtoto mzuri, sawa? Nitakupa zawadi nono pale utakapotimiza tu ahadi yangu mimi na wewe. Naomba utekeleze vizuri ipasavyo.
Binti, umefuata nini humu ndani? Mbona sikutambui?
Hapana bosi, hapana. Sio mimi. Sio mimi bosi, naomba nisamee, mimi mwenyewe sikutegemea kitakachotokea. Mungu wangu, sijui nikwambie nini uweze kunielewa bosi wangu. Mimi sijui nifanyaje, mimi naogopa.
Hivi wakati unaingia kwenye hiki chumba, hukujua kama ni chumba cha mtu? Hiki chumba ni kwa ajili ya mimi na mke wangu. Nataka uniambie ukweli, umefata nini kwenye chumba changu? Au wewe ni mwizi? Ninakuuliza, wewe ni mwizi? Niambie ukweli mara moja kama unataka usalama wako, la sivyo nitakupeleka polisi.
Samahani kakaangu, naomba nisamee. Sikujui hunijui, ila mke wako mimi ndo anayenijua. Na mke wako ndo alonipanga kwamba mimi niolewe na wewe. Yaani mimi issue yangu ilikuwa kuolewa tu na wewe, ila mambo mengine yote atamaliza yeye. Ndo aliniambia hivyo. Samahani sana kakaangu.
Oho, unataka kuniambia kuwa mke wangu kuna mchezo anaucheza dhidi yangu, si ndio maana yake? Sasa nisikilize kwa makini. Ikiwa ni kweli mke wangu amefanya mambo ya kipumbavu, basi mimi nakutambua wewe kama mke wangu kuanzia sasa hivi, kwa sababu ndio hupo kwenye chumba changu na ndio tumefunga ndoa. Yeye simtambui.
Samahani, samahani sana kakaangu. Mimi namuogopa dada. Maana dada yeye ndo alonitoa kijijini kuja kunileta mjini. Asije akanifanyia kitu kibaya. Maana naweza nikatengeneza chuki kwake yeye. Alafu kitu kingine, mimi sijawahi kufanya kitu chochote na mtoto wa kiume. Mimi sijawahi hata siku moja. Naogopa, naogopa sana.
Usijali, nimekuelewa vizuri sana, na huyo dada yako hatakuwa na la kukufanya. Kimsingi na mimi nataka kujua ni kwa nini amepanga kufanya jambo hili. Yaonekana kuna kitu kiko nyuma yake, ni lazima nikitambue.
Ehe, shogangu, umeniita, kuna nini? Yaani shogangu, sijui hata nikwambiaje. Sijui nikwambie nini. Yaani yule binti alichonifanyia mimi, kwanza sijui hata yuko wapi mpaka sasa hivi. Sijui kauliwa na mume wangu, sijui kapigwa risasi, sijui katupiwa wapi. Mungu wangu, binti wa watu. Yaani kama kamchukua mume wangu, he, atanijua vizuri mimi ndo mtoto wa mjini. Maana tumekubaliana vizuri, alafu simuoni siku ya harusi. Unajua tumepotezana. Basi kama hivyo itakuwa mtihani. Sasa shogangu, unafanyaje?
Mimi nadhani atalipa kwa makosa yake, kwa sababu angeweza kuniambia ukweli kama hahitaji kubadilisha dini, lakini kwa mujibu wa sheria za dini yangu, mimi wewe ndio nimekuoa mbele ya umma, kwa hiyo wewe ndio mke wangu wa halali.
Asante sana mume wangu, kushukuru sana. Sikutegemea kabisa kama ipo siku na mimi tamiliki nyumba kama hii. Nakushukuru sana mume wangu. Laimu mume wangu, nimekuita hapa, nina mazungumzo na wewe mume wangu. Naomba unisamee, nisamee sana. Nimekukosea mume wangu. Hivi yule mdada wa watu umemweka wapi au umemuua? Mimi nina wasiwasi. Kwani kile nilichokifanya mume wangu, nisamee mimi.
Mimi nadhani tungeishi tu kwenye mpango wako, kwa sababu kitu ambacho ulijaribu kukifanya naona hakikuwa na busara. Unawezaje kunibadilishia mimi mwanamke siku ya harusi? Sasa kimsingi nisikilize nikwambie kitu. Yule mwanamke mimi nimemuoa, na kwa sheria za dini tafsiri yake ni mwanamke ambaye nimemuoa mbele ya umma wa watu, ni mke wangu halali na ndiye mke wangu kuanzia sasa. Tafsiri yake ni kwamba wewe utaenda kutafuta mwanaume anayestahili kukuoa.
Hapana mume wangu, usifanye hivyo. Mimi bado nakupenda mume wangu. Usinifanyie hivyo mimi jamani. Nitaenda wapi mimi? Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Mume wangu naomba nisamee. Nisamee. Yani haitojirudia tena. Basi mimi nipo tayari kuwa hata mke wa pili. Mume wangu naomba nisamee. Mama, karibu sana hapa nyumbani. Na hapa ndo nyumbani kwangu. Mume wangu amenijengea jumba kama unavyoona. Yaani mama, huwezi kuamini. Nimempata mwanaume kutoka nchi za nje.
Haya mwanangu, nishakaribia. Lakini siamini ujue. Siamini. Yaani maisha yote yale tuliopitia yalikuwa magumu vile. Leo hii unamiliki nyumba kama hili. Ah. Hey. Mwanangu, nishakaribia. Natamani nimuone mkwe wangu hata sasa hivi.
Usijali mama, utamuona. Atarudi hapa nyumbani, utamuona mkweo. Na kingine mama, ameniambia hivi, anataka aje hatoe posa, mahali, kila kitu, anioe. Nataka niolewe kwa mara ya pili.
Sawa mwanangu, umempata mwanaume mwenye busara na hekima zake. Usije ukachezea bahati mwanangu. Tulia, jiheshimu, mwanaume akupende zaidi. Umenielewa mwanangu?
Mganga, nina hasira, nahitaji huyu binti hafe. Tena afe bila huruma, kwa sababu amenichukulia mume wangu naona. Amenichukulia mume wangu, macho yangu mawili haya naona. Mganga, huyu binti sitaki apone. Nataka afe apotee kabisa. Mume wangu hanirudie. Mume wangu hanirudie. Mganga, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Chonde chonde unisaidie huyu binti afe. Mganga, mbona unaniangalia usemi chochote? Eh? Mimi nimekuja hapa nahitaji msaada. Nahitaji yule binti hafe. Amenichukulia mume wangu. Mimi roho inaniuma sana. Naomba unielewe mganga. Naomba unisaidie, maana naona umekaa kimya tu. Sijui una maana gani.
Nisikilize wewe, usizanie kila kitu ni chepesi chepesi. Yaani huyo mtu unayemzungumzia sasa hivi inaonekana ana nguvu kubwa, na mimi sitaki nipoteze nguvu zangu kwa sababu ya huyo mwanamke. Pambana unavyojua mwenyewe.
Mke wangu kipenzi, sasa tumeshafunga ndoa ya halali kabisa. Kwa hilo binafsi nishukuru. Lakini kuna jambo moja la msingi. Mimi nataka tuondoke kwanza kwenye hii nchi mara moja, walau tukapumzike, tuelekee hata Canada. Sina imani kabisa na yule mwanamke. Ninachohisi anaweza akaja akaamua kufanya maamuzi mabaya kwa sababu tu ya hasira. Na mimi binafsi, mke wangu, siko tayari kuona ukiingia kwenye matatizo ya aina yoyote ile. Kwa hivyo, kwa sasa jiandae, tutaenda kupumzika mapumzikoni nchini Canada.
Mume wangu, kwa mimi ndo naenda Canada. Hey. Ah, itakuwa maajabu. Sasa mbona mimi sijui kuongea hicho Kiingereza chenu? Itakuwaje mume wangu? Si nitachekwa mimi, nitaonekana mshamba. Ah, mimi hata siendi. Bora nibaki hapa hapa. Huyo mimi nitapambana naye. Haina shida, nitapambana naye.
Mke wangu, huo ndio mpango uliopo. Mimi na wewe tutaelekea Canada, na kwenye nyumba hii tutamuacha mama aishi hapa peke yake.
Asante mume wangu kwa yote unayonitendea. Nakushukuru sana. Sikutegemea mume wangu kama utakuwa na moyo wa design hiyo hapo. Nakushukuru sana. Mama, mume wangu ameniambia hivi, utakiwe kurudi kijijini. Ubaki hapa uwe na maisha yako hapa. Sisi tunaenda Canada. Kwa hiyo kachukua vitu vyako vilivyokuwa vya msingi kule kijijini uje ukae kwenye hii nyumba. Hii ndio nyumba yako mamangu. Aisee, mwanangu. He, kumbe ndio imekuwa hivyo. Nilikuwa na mawazo ya kurudi kijijini mwezio hapa, nilikuwa na mawazo. Sio unajua kijijini vilikuwa pagumu. Yaani nashukuru Mungu. He, mimi nakuja kukaa hapa. Jumba hili ndio linakuwa la kwangu. Mwanangu, huyo mwanamme nampa eko zake. Kwa kweli mwanamme huyo ana moyo. Ha? Siamini ujue. Siamini mwanangu. Mimi nitafanya hivyo. Na pia Mungu akulinde huko unapoenda mwanangu. Mungu hawasimamie, Mungu hawape baraka, hawaongoze njia ili muende salama, mfike salama na maisha yenu yawanyokee. Nawapenda sana wanangu.